Mtakatifu, mtakatifu, Mungu Baba wa majeshi ya Israeli. Baba, asante kwa hiyo neema na kibali chako Bwana. Baba, shusha mafuta yako mabichi, achilia uwepo wako ukazidi kutembea asubuhi ya leo Bwana. Mimi si kitu bali Roho unenaye waziwazi ukanene juu ya watoto wako. Baba, achia upako wako ukashuke asubuhi ya leo. Achia nguvu zako zikaonekana na kibali chako Bwana, ukanene katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, mtu wa Mungu. Usihukumiwe na mazingira ulioko sasa. Mazingira, kuna mazingira mengi sana ambayo yapo watu tunapitia. Kuna mazingira ya uchumi, mazingira ya familia, mazingira ya mahusiano, mazingira ya huduma, mazingira ya ndoa. Haleluya. Ndio maana somo letu asubuhi ya leo niko hapa kwa ajili ya kukuandaa tu kwenye ibada ya baadaye. Usihukumiwe na mazingira yaliyoko sasa, kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanahukumiwa kwa sababu na mazingira ambayo wanayopitia. Kuna wakati mwingine unapitia wakati mgumu kwa sababu na mazingira yako yaliyoko. Kwa nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Usihukumiwe na mazingira yaliyoko sasa, kwa sababu mazingira yaliyoko sasa ni ya muda tu. Yako kwa ajili ya kukupeleka kwenye hatima yako, yako kukufikisha ambapo unataka kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kuna aina nyingi watu wanapitia. Wanapitia kwa sababu kuna mazingira yanawafanya washindwe kufika pale ambapo wanataka kufika. Tutaangalia kitabu chetu cha Marko 10:46. Borate. Marko, kitabu cha Marko 46. Tutasimama kuliheshimu neno la Bwana. Yesu Bwana, asante Bwana. Marko 10:46.
Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Marko 10 mstari wa 46 inasema, wakafika Yeriko.
Ndio. Ndio.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Mstari wa 47.
Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. 48. Na wengi wakakemea ila nyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi ni rehemu. Ndio. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka na kuita. Ndio. Akatupa vazi. Ndio. Akamwambia Yesu. Ndio. Yesu akamjibu akamwambia, nataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka kuona. Ndio. Yesu akamwambiaje? Enenda zako, imani yako imekupona. Haleluya. Chapia makofi kwa ajili ya neno hilo. Haleluya. Pointi yetu ya kwanza hapa tunaona jicho la imani. Haleluya. Bartimayo kuangalia mazingira ambayo yanapitia. Bartimayo kuangalia kitu gani anachokipitia. Inawezekana katika mazingira yako uchumi wako umekuwa kipofu. Inawezekana mazingira yako ya ndoa yamekuwa kipofu. Yanawezekana mahusiano yako yamekuwa kipofu. Yanawezekana familia yako ikawa kipofu. Mahali hapa nazungumzia Bartimayo huyu kipofu wa macho, lakini sizungumzii kipofu wa macho yule. Naweza nikazungumzia kuna mazingira ambayo yanaweza kawa kipofu pia kwako. Hata mazingira ya familia, hata mazingira ya uchumi.
Uchumi wako unaonekana huonekani chochote kabisa. Mahusiano yako hayaonekani chochote kabisa, yamepigwa upofu. Lakini Bartimayo wakati mazingira hakuhukumiwa kwa sababu ya mazingira ambayo yuko naye sasa. Haleluya. Jicho la imani. Jicho la imani. Bartimayo kuangalia mazingira yake anayopitia kwa sasa. Bartimayo kuangalia namna gani ambayo anaifesi kwa sasa. Lakini alichokiangalia kwanza yeye imani. Na Biblia inasema kitabu cha Warumi ile 10:17, imani chanzo chake kusikia, na kusikia uja kwa neno la Kristo. Aha, kumbe Bartimayo alisikia kwanza wakati yuko amekaa. Haleluya. Ameuliza ni nani anayepita hapa? Wakasema ni Yesu wa Nazareti anapita. Ni Yesu wa Nazareti anapita. Bartimayo kwa sababu alikuwa na taarifa juu ya huyu mtu ambaye anapita. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma kitabu cha Ibrania, imani ni kuwa na uhakika. Cha kwanza huyu Bartimayo alikuwa na uhakika na kile kitu ambacho anakifanya. Alikuwa na uhakika ambacho kuna sehemu anataka kufika. Mazingira yake hayakumfanya yeye aonekane si kitu. Japo kuna watu wengi walimkataa, japo kuna watu wengi walimnyamazisha kimya, lakini Bartimayo hakuangalia. Kuna watu wengine huko mahali hapa, mazingira yako yanakufanya ukate tamaa. Kuna wakati mwingine mazingira yako yanakufanya uonekane si kitu. Lakini Bartimayo hakuangalia uzoefu wake. Biblia inaniambia alikuwa ni muombaji. Maana yake nini? Alikuwa ni muombaji anadharurika. Niko asubuhi ya leo kukutia moyo kwenye kila mazingira ambayo unayapitia. Haijalishi ni mazingira ya namna gani, lakini kama Bartimayo aliangalia jicho la imani, maana jicho hakutazama vitu ambavyo vinaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutazama jicho linavyoonekana. Mazingira yake hayakumfanya akate tamaa. Mazingira yake hakumfanya ajutie kuweko, kwa sababu katika macho ya kawaida alikuwa atazami, lakini jicho la ndani, jicho la kinabii ndani alikuwa anatazama. Asubuhi yangu leo Mungu akupe jicho la tatu katika kila mazingira ambayo unapitia. Mungu akupe jicho la tatu. Mungu akikupa jicho la tatu, vitu ambavyo vinaonekana utaviona vitu vya kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichomfanya Yesu wakati Biblia inaniambia wakati Yesu anapita, Yesu wakati anapita alipita. Cha kwanza kilichomfanya Yesu kusimama si unyelehemu, lakini kuna kitu kimoja kinaitwa kuna maombi, lakini kuna maombi yenye imani. Bartimayo aliomba maombi ya imani. Kilichomfanya Yesu kusimama si maombi tu bali maombi yenye kuambatana na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ya imani. Aliangalia kwanza imani yake. Mungu angalia ukubwa wa tatizo lako. Mungu anaangalia ukubwa wa imani yako. Imani yako ndiyo itakufanya ufike ambapo unataka kufika. Imani yako itakufanya kila mazingira ambayo yako kwa sasa utaona ni mazingira ya kawaida. Utaona ni kipindi tu cha mpito ambacho tunapita tu. Kwa sababu imani ya Bartimayo wakati anaita Yesu mwana wa Daudi unyelehemu. Yesu mwana wa Daudi unyelehemu. Yesu hakutazama ule unyelehemu, lakini aliangalia imani ya Bartimayo. Bartimayo anaomba kwa imani au anaomba tu kwa sababu ameniona nipite? Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akasimame juu ya mazingira ambayo unapitia. Mungu akasimame kama alivyosimama kwa Bartimayo, na wewe pia Bwana akasimame kwenye kile ambacho unakipitia. Inawezekana huwezi kunielewa, lakini sikia nikwambie, nikutie moyo. Kuna mazingira magumu ambayo unasema siwezi kufika, siwezi, watu watanicheka, watu wataniona mimi si kitu. Bartimayo alivua aibu yake, aliweka kando, alitazama, alimtazama Kristo. Alijua siwezi kufika pasipo pale. Hakuna mtu yote. Sikia, kuna watu leo wanapokuona watakutia moyo, sikia, watakutia moyo, jitie moyo, lakini hawajui unapoelekea, kwa sababu hawajui imani yako iko umeiwekea mbele gani mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akasimama akamwambia njoo Bartimayo. Akamwambia jibu moja, wataka nini? Wataka nini? Asubuhi ya leo inawezekana umefika mahali hapa. Unataka nini? Unataka nini Mungu akuguse kwenye maisha yako? Unataka sehemu gani Mungu akuguse kwenye kitu chako? Sikia mtu wa Mungu, mazingira yanatufanya watu tukate tamaa. Mazingira ambayo tunayapitia yanatufanya watu tusione mbele. Mtu akikutazama anakuona wewe si kitu mbele zake.
Lakini kumbe Mungu anakutazama ni mtu mkubwa mbele ya Bwana. Mungu hakutazami kwa engo wewe unavyojitazama. Kuna wakati unaweza ukakata tamaa wewe kama wewe. Unaweza ukasema kazi yangu nimekosa kazi, mahusiano yangu haiendi kombo, uchumi wangu umekufa, ndoa yangu imekufa. Lakini Mungu anakutazama kwa jicho la imani. Hicho ambacho kipo ndani yako, imani yako unavyozidi kuiweka, imani yako unavyozidi kuingia, ndivyo Mungu anazidi kutengeneza. Ndivyo Mungu anazidi kutengeneza vitu vikubwa ndani yako. Ndivyo Mungu anazidi kukupa nguvu ya Roho wa Mungu ndani wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu angalie tatizo lako. Mungu angalie ukubwa wa tatizo lako. Lakini Mungu anaangalia ukubwa wa imani yako. Imani yako umewekeza wapi? Imani yako umeweka wapi? Kuna wakati mwingine unaweza kusema kile kitu siwezi kufanya, hapa siwezi kufanya jambo gani, lakini kwa sababu una imani ndani. Hawa jamaa walimzuia Bartimayo asiende mbele, lakini Bartimayo hakuangalia vikwazo. Maana yake nini? Kuna hofu ya vikwazo, maana imani hushindana na hofu na vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani hushindana na hofu na vikwazo. Kuna vikwazo vinaweza kuwekwa ndani yako usiamini. Kuna vikwazo vinaweza kukaa ndani yako usiliamini neno la Mungu. Sikia nikwambie, Yesu katika makutano yake alikuwa anamtafuta mtu mmoja tu. Wasomaji wa Biblia unajua, Yesu hajawahi kwenda katibu watu wawili wakapata uponyaji, lakini alikuwa anamtafuta mtu mmoja mwenye imani. Na mimi natangaza asubuhi ya leo, yule mtu mwenye imani akae pamoja nawe asubuhi ya leo. Yule mtu mwenye imani asubuhi ya leo, kwenye yale mazingira ambayo anapita, kwenye vile vitu anavyopita, Yesu akasimame kama alivyosimama kwa Bartimayo. Yesu akasimame kwenye mahusiano yako. Yesu akasimame kwenye ndoa yako. Yesu akasimame kwenye uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazingira yako yasitafsiri hatima yako. Mazingira unayokuwa nayo sasa ni ya muda tu. Ni ya muda tu. Kuna wakati mwingine acha watu wasikuelewe, lakini Mungu akikuelewa inatosha. Mungu akikuelewa inatosha. Mungu akikuelewa inatosha. Kuna wakati mwingine mwanadamu akikutazama anaweza akakuangalia mpaka chini akakuona for nothing, lakini Mungu anakuona wewe shujaa, kama alivyomuona Gideon. Maana Gideon alijidharau, alijiona si kitu, alijiona for nothing, akasema mimi nipo kabila dogo, kabila la Manase, unanihitaji wewe shujaa. Lakini sikia nikwambie, kuna watu wanakuona wewe si kitu, lakini Mungu anakuona shujaa ndani ya familia yako. Mungu anakuona shujaa ndani ya mahusiano yako. Mungu anakuona shujaa kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Mungu akamwambia Gideon, usiogope, usiogope. Nami niko asubuhi ya leo nakwambia usiogope. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Haijalishi umepita wakati gani, haijalishi mazingira yanakuumiza kiasi gani, lakini jitie moyo. Kuna watu watakwambia jitie moyo pale ambapo umefanikiwa. Watu watapokuona kuna sehemu umefika watakwambia jitie moyo. Hawajui kuna kitu gani ulipitia, hawajui kuna namna gani ulipita. Lakini sikia nikwambie, Mungu anakupenda kuliko wanadamu. Mungu anakupenda kuliko wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kingine tutaangalia ufunuo juu ya kile unachopitia. Ufunuo juu ya kile unachopitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka usihukumiwe na mazingira ambayo unapitia, ufunuo juu ya kile unachokipitia. Kwa sababu kuna watu wengi wanapitia kwenye mazingira magumu, anashindwa kupata ufunuo wake apate wapi? Anashindwa ni namna gani ya kufunua ufunuo huu niende wapi? Utaona kunisomea kwenye kitabu cha Marko 2:1. Shepa. Marko 2:1.
Moja inasema, akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha,
Ndio. Akaingia Kapernaumu tena bado siku kadhaa kadha.
Ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani.
Yes.
Mstari wa pili.
Ndio.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
Ndio. Ndio.
Akawa akisema nao neno lake.
Ndio.
Mstari wa tatu. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne.
Mwenye kupooza. Anachukuliwa na watu wanne.
Mstari wa nne.
Ndio.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo.
Ndio.
Na wakiisha kuivunja, wakalitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
Ndio.
Mstari wa tano.
Ndio.
Naye Yesu alipoiona imani yao akawaambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Mstari wa sita.
Ndio.
Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inaniambia Yesu alipoingia Kapernaumu alikuwa kwenye makutano, lakini kuna watu wanne walikuwa wamebeba godoro, wamebeba mtu aliyepooza. Lakini ghafla walipofika katika mlango walikutana na makutano makubwa sana. Walikuwa hawawezi kuingia, lakini kwa sababu walikuwa na ufunuo ndani ya tatizo walikuwa nalo, wakasema hapa tusisubiri muujiza mpaka uje. Wakasema twende juu ya dari tukapande. Twende tukapande juu ya dari. Wakapanda juu ya dari, wakatoboa dari, wakashusha lile godoro. Yesu alivyoiona imani yao akatazama imani. Kumbe Mungu kuna wakati mwingine anatazama imani yako. Haijalishi kuna makutano ya namna gani yako mahali hapa, lakini unapoingia ndani nyumbani mwa Bwana, angalia imani yako unaiweka mbele gani. Angalia imani yako unaiweka kwa kitu gani. Imani yako unaiwazia nini? Wao jamaa wakapata ufunuo, wakasema tusisubiri muujiza. Kuna wakati mwingine hutakiwi kusubiri muujiza wa kitu fulani. Kuna wakati mwingine usiendeshwe na miujiza. Endesha na imani yako, kwa sababu Mungu anakaa ndani ya imani. Imani yako ndio inakufanya kuponya. Hawa watu wa kuangalia mazingira ambayo wanapitia. Kuna wakati mazingira magumu yanaweza kaa yako kwenye maisha yako. Mazingira ya uchumi, mazingira ya mahusiano yako, mazingira ya ndoa yako, mazingira ya familia yako. Sikia nikwambie asubuhi ya leo, ni maombi yangu Mungu akutane pamoja nawe. Ni maombi yangu asubuhi ya leo Bwana akakutana na haja ya moyo wako. Hawa jamaa kuangalie kuna ugumu gani. Inawezekana wangekatishwa tamaa. Kuna mtu anaweza kukukatisha tamaa ndani ya mahusiano yako akakwambia wewe mahusiano basi. Kuna mtu akakwambia kuna hii kazi usiendelee mbele. Lakini hawakuangalia, waliendelea kupambana. Wakapata namna gani ya ufunuo, namna gani ya kulitatua tatizo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakapanda juu ya dari. Walipopanda juu ya dari wakashuka. Yesu alitazama ile imani yao, kwa sababu imani yao ilimkonvinsi Yesu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, imani yako ikamkonvinsi Yesu kwenye kile ambacho unakipitia. Imani yako ikamkonvinsi Yesu kwenye lile jambo ambalo liko. Wakasema ni namna gani? Watu wakashangaa, huyu ameingia saa hizi na amepata uponyaji. Inawezekana kuna mtu leo ndio mara yake ya kwanza kuweko mahali hapa na akapata uponyaji wake. Inawezekana ndio mtu mara yake ya kwanza kuingia kwenye hili kanisa akapata muujiza wake leo asubuhi ya leo. Inawezekana umepitia vitu vingi, lakini siku ya leo ikawa ndio muujiza wako. Ikawa ndio muujiza wako wa kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wafilipi, naomba utasome kitabu cha Wafilipi ile 4:11. Kuna jambo hapo.
Tasoma Wafilipi 4:11 inasema,
4:11. Ndio, ndio.
si kwamba nasema haya kwa sababu nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 12.
Ndio.
Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa.
Ndio. Najua kufanikiwa.
Katika hali yoyote, na katika mambo yoyote, nimefundishwa kushiba, na kuona njaa, kuwa na vingi, na kupungukiwa.
katika hali yoyote, na katika mambo yote, nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi, Na kupungukiwa.
Mstari wa 13.
Ya 13.
Nayaweza mambo yote, katika yeye anitiaye nguvu.
naweza mambo yote Hapo hapo. Sikia nikwambie, huyu alikuwa ni Paulo anaandikia Wafilipi. Amezoea kudhiliwa, kazoea kufanikiwa, kazoea kushiba, amezoea kukaa na njaa. Lakini sikia mstari wa 13. Watu wengi tunasoma mstari wa 13 lakini ujue kuna kitu gani alipitia huko juu. Akasema katika mambo yote yuko anayetia nguvu. Yuko anayekutia nguvu. Na mimi acha nitangaze asubuhi ya leo, katika kila mambo yote yuko asubuhi ya leo ambaye atakutia nguvu. Yuko asubuhi ya leo ambaye atakutia nguvu katika jina la Yesu Kristo. Amezoea kushiba, kazoea kushiba na kuona njaa. Alipitia ziki nyingi sana, alipitia mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku, mstari wa mwisho anasema yupo ambaye anakutia nguvu. Nami acha nitangaze usiku ya leo, Mungu akakutia nguvu, Roho Mtakatifu akakutia nguvu kwenye kila situation ambayo iko kwenye maisha yako, kwenye kila jambo ambalo unalipitia. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akutane na haja yako, Mungu akutane na haja ya moyo wako, na jina la Bwana libarikiwe.